Karibu tuzungumze na Kiga. Huyu ni shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club, na hapa unamwona akiwa amevalia uzi wake wa mnyama safi kabisa. Tunazungumza naye machache kuhusiana na kikosi chao cha Simba, lakini mengi pia tutayagusia ambayo atatueleza kupitia M15 TV. Majina yangu ni Memorase Sylvester, kwenye kamera ipo Jonas Jones JR ambaye anahakikisha tunaonekana vizuri kabisa. Karibu tuungane na Kiga atuambie yapi ambayo anayo kuhusiana na chama lake la Simba Sport Club. Vipi?
Poa, mambo mlembo.
Unakwenda
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo yako sawa sawa. Toka tumemaliza tamasha letu kubwa kabisa duniani, tamasha la kihistoria Simba Sports.
duniani?
Ya. Yaani sasa hivi ukizungumzia Simba Day unazungumzia dunia ujue.
Tegemea kama ungesema duniani
Unifahamu eh? Unazungumzia dunia sasa hivi, yani ikifika tu ile wiki ya Simba Day kila mtu duniani huko macho yake yote yanakuwa Tanzania. Simba wanafanya kitu gani mwaka huu, wamekuja na kitu gani Simba Sports? Kwa hiyo kwa ufupi, Simba Sports ni tamasha sasa hivi, sio tena la Tanzania wala Afrika, ni tamasha ya kidunia, kwa sababu watu wanaenjoy ikifika Simba Day, watu wanaenjoy, yani watu wanakuwa wana morali ile ya nguvu. Kwa hiyo no doubt Simba Day ni tamasha ya kidunia sasa hivi. Yes.
zitishe.
Hatuna sisi mbambamba bwana.
Ukiachana na sherehe yenu kubwa, mlikuwa mnataka kuona ni wachezaji wenu, kikosi chenu, mmesajili au wachezaji mliosajili wamo au hawamo? Uliwaonaje wewe?
Alhamdulillah, wachezaji wetu wazungu, tunaweza kusema wazungu wamo. Manake ingekuwa wazungu hawamo hata tamasha yetu ya Simba Day tungepoteza, lakini isingefana.
Singefanya.
Kila mmoja mwana Simba amekuja kutazama tamasha lake la Simba Day, lakini pia vile vile wamekuja kuwatazama wachezaji wao, si ndio eh? Tumekuja kuangalia usajili mpya, tumekuja kuangalia kina Joshua Mutale ambao msemaji wetu alisema kama wale ni SGR, ni treni ile inayokwenda inayotembea kwa umeme mwendo kasi.
Umeamini, lakini
Je, ni kweli alichokuwa anatuambia ama alikuwa anatupiga kamba? Lakini tumeona balaa analofanya, ana balaa zito, ana balaa kubwa sana yule mtoto.
halali kuitwa SGR.
Yani yule sio SGR tena, yani ile ni chopa. Unajua chopa zile ndege za kivita zile iko Mombasa.
Imepita.
Yani unaisikia imepita kumbe iko Mombasa. Yani sauti iko hapa afu ndege iko Mombasa.
Yuko tayari.
Joshua Mutale katikati pale kina Okejepha, kina Debora Fernandez, yani wana hatari watoto, wana balaa kubwa sana, kina Steven Mukwala kule. Yani kwa ufupi Simba Sports wamesajili. Aliyesimamia usajili wa Simba Sports mwaka huu apewe tu kongole yake. Inshallah tunaamini kwa wachezaji wale na timu ile ikikaa vizuri tutafanya makubwa sana, hakuna mtu wa kutugusa katika Tanzania hii.
Usajili aliofanya wa msimu uliopita yule alizingua. Sio ni itakuwa ni tofauti na yule ambaye alifanya.
Unajua Memo, usajili tunasema ni kamari eh? Unaweza ukaleta wachezaji wakubwa, wachezaji wazuri ambao kwao wamefanya makubwa na katika ligi zao, lakini bado wakaja wasifanye vizuri. Lakini kwa nini tunasema yule aliyewasajili apewe kongole? Kwa sababu inawezekana pia wachezaji wa zamani walisajiliwa wachezaji wazuri, lakini walishindwa kusimamiwa vizuri, ndio maana wakashindwa kufanya vizuri. Lakini wachezaji hawa tunaona kabisa wamesajiliwa, lakini pia wanasimamiwa vizuri. Kwa hiyo tuna 100% kwamba watakuja kufanya makubwa katika timu yetu. Yes.
Sio kama ni ya mwanzoni tu wanakuwa na hamsha hamsha, mwishoni unakuta mambo yanabadilika.
Wewe kuna mtu una wasiwasi naye katika timu yetu? Una wasiwasi na nani wewe?
Wengi sijawatazama sana.
Jean Charles Ahoua, una wasiwasi na nani yani?
Watu wengi sijawatazama sana, yani kuwapa jicho langu.
Sasa kama hujawatazama, mimi ndo mwana Simba nakwambia wale watu wana hatari.
Balaa.
Yani la kutosha, wana vibe, wana hatari. Yani kwa ufupi wazungu miguuni wamo.
Toa huyu, ingiza huyu.
Yani utakayemuingiza mshale, utakaomtoa ni upinde. Yani unajua upinde bila mshale wake hawezi kufanya kazi eh? Kwa hiyo utakaomtoa ni moto, utakaomuingiza ni moto. Yani ukimtoa Okejepha ukimuingiza Debora ni moto, ukimtoa Fabrice Ngoma ukimuingiza Mzamiru Yassin moto, kule nyuma ukimtoa sijui Kalabosha ambao yani ni moto. Ushaelewa eh? Kwa hiyo Simba mwaka huu tunaombea dua wachezaji wetu wawe katika sehemu nzuri, Mwenyezi Mungu waepushe majeraha. Nina imani watakuja kufanya balaa kubwa sana katika ligi yetu.
Simba mna magolikipa kama sikosei watano au wanne, wengi.
Wakwetu wote ndio tuna hela.
Unawaonaje? Unaona Ali alipewa nafasi ya kwanza ile, unaona kama itaka kutoa boko, watu mkawa kama hamna imani naye. Ali kapungua uwezo.
Nani kasema?
Yaani Ali Salim Katolo.
Unaona alichokifanya lakini pale
Ali Salim Katolo. Ali Salim Katolo sasa hivi uwezo wako umeongezeka dadangu.
ongezeka.
Yes.
Makosa yake yamepungua yale aliyokuwa anafanya.
Yaani hana makosa kabisa.
Ali hana makosa.
Hata kidogo.
Ulionaje ile nini ile ule mpira alipewa kabisa back pass vizuri kabisa, lakini kuna namna gani vipi kakimbia, kasema tu ungeteleza pale ungetujua.
Yaani angeteleza.
Utuharibie shughuli.
Kwa hiyo kumbe kuna watu wamekaa jukwani kazi yao wanasema angeteleza tu.
Ilikuwa inaingia ndani.
Sijui nikwambie bwana, hauwezi kuwa mchezaji wa Simba Sports alafu ukawa na kiwango cha hovyo. Yaani wachezaji wote wenye viwango wa hovyo wapo huko Kabunda FC huko, sijui Kigoma FC huko, sijui Morogoro nini Iazi huko, hao ndio wachezaji wa hovyo. Lakini ukiona mpaka mchezaji amesajiliwa na Simba Sports, yupo ndani ya Simba Sports, hawezi kuwa mchezaji mwenye kiwango kidogo dadangu. Kwa hiyo Ali Salim Katolo ni golikipa, naweza nikasema ni wangazi wa kimataifa. Si umeona sasa hivi ya kibinadamu sana, yani makosa madogo madogo sana.
Ni makosa tu madogo madogo yanarekebishika.
Sio kurekebishika. Ushawahi kuona kosa kama lile kwale? Ulishawahi kuliona huko nyuma kosa kama lile?
Anakumbuka.
Wapi? Umekumbuka wapi wewe? Umekumbuka wapi? Umeliona wapi kosa kama lile? Unajua kuna watu wana vijicho, wana vile vilo fulani hivi tunaweza kusema vilo vya ulozi.
Ali tunamuona anacheza
Wakikuangalia na macho yao ulozi, unaweza ukateleza.
husda.
Lakini mashallah.
Alikuwa anaangaliwa na watu wengi.
Wapo walikuja wengine. Unajua, yaani wanakuangalia na vijicho vyao vya usta ili uteleze, watu watie kamba au wafanye nini? Washangilie. Lakini Mwenyezi Mungu amemwepusha Ali Salim Katolo hakuteleza. Kwa hiyo tukija kwenye wasia, kama ninasema kama Ali Salim hawezi kuwa kipa mbovu na Simba haina hata kipa mmoja. Yaani makipa wote wa Simba watano, hamna kipa yeyote mwenye kiwango cha kawaida. Na ukitaka kulijua hilo, Simba imwache kipa yoyote pale katika hao watano, wakenda kwenye timu yoyote katika Tanzania hii anapata goli. Yaani anakuwa mlinzi namba moja katika timu hiyo.
Mmoja hajaonekana lakini Aishi bwana.
Nani?
Hatukumuona.
Aishi si ana matatizo ya kifamilia wewe hujui kwani?
Hamjatuambia sasa pale, maana hatujamuona.
Sasa unataka kila kitu tumwambiwe? Nyinyi mnataka kila kitu mwambiwe.
Hatujaambiwa kama ndio tusipo, yani lazima tuulize tujue kinachoendelea, kwa sababu yule ni mchezaji wa timu ya taifa bwana, tunamtegemea.
Tatizo lenu nyinyi mna Sasa si ushaniuliza hapa? Si umeshaniuliza nishakwambia.
Ndio tuambie sasa.
Tatizo lenu nyinyi hamtaki kusikiliza kile tunachoambia sisi wana Simba. Huwa mnapenda kusikiliza vile mnavyoambiwa na watu wengine. Yaani mkishaitwa sehemu, mkishapewa supu za subiri basi.
Wenyewe ndio mashabiki nyinyi.
Yaani mkishaitwa sehemu, mkishapewa supu za ng'ombe ambao kafara.
Sisi tena.
Nyinyi hao.
Sisi tena.
Nyinyi hao.
Tena supu.
Mkishapewa supu za ng'ombe wa kafara, yaani mtakachoambiwa kinawaingia akilini. Kile ambacho tunaambia sisi wana Simba kama Aishi Manula ana matatizo moja mbili tatu ya kifamilia, nyinyi hamyataki. Kwa ufupi, Aishi Manula ni mchezaji wa Simba, ana mkataba wa Simba mwaka mmoja bado hajamaliza, ni mchezaji wetu. Muda wowote utamwona mazoezini na zipo baadhi ya mechi. Simba sasa hivi tuna mashindano mengi dadangu.
Msahau kumtambulisha, akaenda kwenye Instagram yake pale akaposti picha yake anacheka.
Na nyinyi ndio kitu mnachokitaka hicho. Akicheka nimefurahi.
Yaani inaendana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale Benjamin Mkapa. Sasa watu wakawa wanavuta ile picha, pengine ndio bye bye. Mpaka meneja wake mbona aliongea, ndugu yangu, wewe unatuambia matatizo ya kifamilia. Hili la ndani hili pengine unalijua.
Hilo la ndani.
Mimi.
Basi kama la ndani mtuachie sisi watu wa ndani.
Sasa mnatumegea. Atarudi kweli?
Ikifika sehemu ya kumegewa tutamegea.
Atarudi?
Atarudi kwani tumemtoa?
Hujamuona muda mrefu.
Yuko wapi?
Kwenye pre-season.
Tangia kwenye pre-season. Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mjui kama Aishi Manula alikuwa majeruhi ama?
Tunajua ila mbona tunaambiwa amepona.
Nani kawaambia?
Meneja wake.
Meneja wake na msemaji wa Simba mnamsikiza nani?
Anasema ni mzima.
Meneja wake na mchezaji wa Simba Sports na msemaji wa Simba Sports, nyinyi mnamsikiliza nani?
Wote.
Kwa nini mwasikilize wote? Na hapo ndipo mnapokosea.
Sasa anamsimamia
Taarifa za Simba tunazipata kutoka kwa msemaji wa Simba Sports. Tusimsikize jemedari, tusimsikize meneja Aishi Manula jemedari Said anasema nini. Tumsikize msemaji wetu kwa sababu si ana mkataba na Simba bwana. Au ana mkataba? Si ana mkataba na Simba. Kwa hiyo taarifa muhimu na taarifa nyeti tunatakiwa mzichukue kutoka kwa nani? Kwa msemaji wetu. Kwa hiyo achana na taarifa ambazo kasema meneja wake. Sawa sawa, tumsikize msemaji kasema nini. Msemaji kasema kwamba Aishi Manula bado mchezaji wetu, tena ana mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo tubakie hapo.
matarajio ya kumuona tena kwenye pitch.
Tusubirie msimu mpya uanze. Je, hakuna hata mechi moja atacheza ama hata kuja kambini? Au kuna kitu bado atasema, labda kuna biashara katikati. Kwa hiyo msubiri, msiwe na wasiwasi.
Wewe Hauna wasiwasi kuhusiana na
Hata kidogo, hata kidogo. Najua mchezaji.
tutaweza tukamuona kwenye pitch siku.
Yaani bila shaka.
Hivi Manula kweli hawezi kuwekwa benchi na Ayubu pamoja na Kamara?
Sasa hiyo kocha asiniulize mimi. Kocha ndo anakaa na wachezaji kambini, yeye ndo anaona viwango vya wachezaji wote. Kwa hiyo yeye atakayesema bwana leo ataanza Aishi Manula, tutaanza naye. Akisema Alisalimu tunaanza naye, tunaanza naye. Akisema Hussein Abel tunaanza naye, ndio huyo huyo. Kwa hiyo sasa hilo maswali mengine hayo, nani ataanza, nani atabaki, nani ataanza, mimi naona wachezaji wote wana viwango vizuri. Atakayeanza yeyote ni wa kwetu. Kwa hiyo Aishi Manula akianza ameanza, akianza Ayubu Lakred ameanza. Yoyote atakayekuja ameanze.
Kwa namba moja nani pale? Namba moja, yani huyu golikipa namba moja wa Simba.
Golikipa namba moja.
Simba. Maana wengi ni bora pale. Moja nani sasa?
Sasa namba
Unaondoka, yani namba moja wewe kama shabiki, yani unaondoka naye sasa kikosi hapa labda tunaenda kucheza kwenye kimataifa hii.
Kwa sasa hivi of course kwa sasa hivi namba moja wetu anajulikana Kamara.
Mara.
No doubt, kwa sababu Ayubu si majeruhi dada yangu, hatuwezi kumchezesha golikipa ambaye majeruhi.
Kuingia tu anapata namba moja. Kwa hiyo akiwa majeruhi hawezi kuwa namba moja.
Yani unajua namba moja siku zote ni yule mlinda mlango ambaye ameamka na game. Ushafahamu? Yaani leo mechi tunakwenda kucheza na Singida. Tukiangalia line hapa inasema kama Aishi Manula ndio golikipa leo atakayesimama. Huyo ndo namba moja yetu kwa siku hiyo.
Sasa kitimu mfano kama sasa hivi natolea mfano sasa kwa watani zenu. Panga Pangwani hata Diarra awe kwenye mechi zao za labda za kwao za nyumbani. Anajulikana tu namba moja ni nani pale. Lakini kwa Simba sasa hivi kama wengi hawafahamu.
Wewe nani?
Leo Kamara, sisi tunafuatilia.
Nani amekwambia kama Diarra namba moja? Nani amekwambia kama kwa Simba watu wafahamu?
Yaani hiyo umuulize mtu yoyote sasa hivi atakwambia Diarra ndio namba moja.
Katika watu wote mimi simo.
Hapo si shabiki wa Simba bwana. Mimi nazungumza shabiki wa Yanga.
Hata mshabiki wa Yanga, unajua kila mtu anavutia, hadi Simba na Yanga kila mtu anavutia upande wa kwake. Kwa hiyo mimi nitakwambia kama golikipa wangu ni Kamara ambaye atakayeanza, Yanga pia atakwambia hao hao Yanga. Kuna wengine watakwambia Diarra, kuna wengine watakwambia Michel, hao hao Yanga. Kwa sababu huwezi kuwakusanya wote sema, na huwezi kuongea na hisia ya mtu. Kila mtu anazungumza kile ambacho kwenye moyo wake inatoka hisia zake na zinavyomtuma. Kwa hiyo sisi magolikipa wetu wote wazuri, atakayeanza yoyote yule. Hatuna, ila kwa sasa hivi kwa mechi yote ambayo itakayokuja hapo mbele, golini pale Kamara kama kawaida kabisa.
Sasa hivi namba moja wenu kawaida.